David.
Ah, oh, namna gani?
Hey. Salama sana.
Ah, karibu sana.
Eh.
Hey, karibu kiti.
Eh?
Eh.
David.
Wacha nikuondolee kidogo.
Eh.
Sasa hali ya masiku?
Salama sana.
Umepotelea wapi siku nyingi?
Mimi niko tu.
Eh.
Nilikuwa tu hapa nikakuona.
Okay.
Yeah.
Hata mimi niko hapa.
Eh.
Ah, nakuja hapa kusherehekea weekend kidogo.
Familia iko namna gani?
Ah, familia yangu iko salama kabisa.
Eh.
Lakini sasa wakati huu niko hapa.
Okay.
Najaribu kufurahia maisha kidogo.
Naona mko na mgeni hapa.
Niko na mgeni.
Eh.
Unajua tunakujanga hapa kusherehekea mali kidogo.
Eh.
Unajua lazima ushughulike na huu uzee. Unajua saa ingine inasemekana uponde mali kama uko nayo. Kama bado uko mchanga bwana.
Mzee.
Ama unaona mimi ni mzee sana siwezi kuponda mali.
Eh.
Ponda mali kama bado meno iko.
Maisha namna gani?
Hiki ni kipenzi changu.
Nauliza, sinaona wanatoshana na kina Shadrack kule kijana yako.
Eh. Usinitajie hao majina rafiki yangu bana. Hao majina hao watoto wangu usije ukanitajia siku nyingine. Hawa majina kina Shadrack, Mission and whatever, sasa kuyasikia kwa masikio yangu.
Ai?
Hawa ni watoto waovu sana sana. Walitaka kuniangamiza bana.
Brother, excuse. Habari ya leo.
Nzuri.
Umesaidika kweli juu nimetoka ni mpaka nimerudi bado tu uko hapa.
Nimesaidika.
Au umepata mtu huko ndani amekuhudumia?
Nimekutana na Fuande, ako na kesi yangu.
Kwa hivyo uko sawa.
Niko sawa.
Sawa, wewe tulia tu hapo. Fungua harakisha. Nisaidie huko.
So crew, kuna vitu zingine kama Greek mythology, general knowledge, you have to know. You, let me ask you. Do you know Odysseus, king of Ithaca? Do you know Hector, prince of Troy, son to Priam?
Unajua
Eh? One of the best soldiers in the Trojan War. Do you? You see, you're floating. Eh? But do you know Achilles?
Sasa huyu akili ni nani?
Si akili, Achilles.
Eh. Hii kizungu yote imekusaidia nini kwa maisha?
General knowledge, my friend.
Ai, come on. Ongelea vitu ya
Enough is enough.
What is enough?
Nimengoja ya kutosha.
Pole, tunaweza kukusaidia. Yes, shida ni nini?
Yaani for 6 hours nimekaa kwa hiyo bench na ngojea afuande moja akuje anisaidie mambo ya ndugu yangu yuko hapa.
Ni wa Kona Mbaya?
Kona Mbaya police station.
Anaitwa nani?
Kwa majina ni kama hatujuani sana, hatujazoeana. Lakini ile kitu najua ni kwamba ni mrefu kidogo, si mrefu kidogo. Ni kama amebeba kidogo, ni kama hajabeba kidogo.
Sasa hivyo tumejua mtu mwenyewe.
What description is that?
Lakini ile natural phenomena ile najua ni kwamba amewete mguu moja. Siaje walk namna hii. Ni kama ye ni mlemavu mguu moja.
We, hapa Kona Mbaya?
Hapa Kona Mbaya. Ameniweka pale kwa bench for 6 good hours.
Kuna askari mlemavu?
Let me ask you. Huyu askari ambaye unaongelea ni wa jinsia ya kike au kiume?
Ni wa kike.
Female.
Female.
In short, umepotea.
Sijapotea.
For example, kama umeenda town pale katikati waanze kuuliza mtu, mimi nataka huyu mlemavu. Walemavu wangapi are there? Huh? Come on. That description does not fit any cop from Kona Mbaya police station. So ufanya hivi, rudi huko nje mahali ulikuwa umekaa, enda ukae huko umngoje.
Eh? Kama si huyu kipenzi changu hiki ambao unasema ni wanatoshana na hawa, mimi leo hii singelikuwa hata ungenikuta hapa. Eh? Ungekuwa kaburini. Walitaka kuniua, walikuwa wananiwekea madawa kwa manini nife.
Sasa niteketeke ndio. Unajua huko kuna kitu bwana.
Payments. Mpaka saa ngapi? Yaani huyu mzee mazee alipa kitu ya 400K. 400K. Mazee kuna ingine hapa ya 15M.
Eh?
Mazee kuna plot ya 15M hapa.
15M cash ama?
Ploti marisiti ndio hizi marisiti tu mazee. Yaani huyu mzee.
Tafuta do, tafuta do. Marisiti, marisiti, marisiti tu za supermarket. Hizi mambo ya kwa.
Buda. Ndio hizi mado, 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 mado.
Eh?
Mado.
Nani?
15,000 mazee.
At 15K.
Kwani huyu mzee mazee? Yaani huyu mzee anatuachia loose coins. Coins, coins. Hizi ni kama loose change hii.
Chana nayo vitu, wewe tafuta vitu za maana. Jamani, kala sana.
Kuna hizi mavitu tu empty huko.
Wewe tuende tuendelee na shughuli zetu wazee.
Nenda tu mugoje venye alikuambia atakuja.
Hey, mtu ajue sana eh?
Wacha kutusumbua huyu jamaa.
Hayuko hapa.
Morio. Morio.
Niko hapa hapa ndipo office. Nipo office.
Toa hii kiatu kwa meza. Kwani kwako unaekanga viatu kwa meza?
Mimi nakuanga na meza ya kuweka kiatu na ingine ya kukula.
Alafu unatupulizia hapa vumbi. Wewe Morio wewe, unakuwa na tabia gani Morio? Unakazia credit, unakazia hata bag ya kuweka ndani kiatu.
Ninunue kitu na hata mwenye ananipatia kazi pesa yake ni ndogo.
Ai, ero bas, ndio huyo hapa. Huyu ndio nilikuwa nangojea.
Madam Lavender?
Yes.
Huyu ndiye anasienure.
I'm sorry, I'm sorry. Akipole sana. I've kept the man waiting for long. Sorry.
Kabla umfe gift, shika hii.
Oh, umeleta.
Kwanza ameweka ile gum ukipaka hivi alafu inaweka kwa stove unapiga pa inashikana pama pama.
Ametengeneza vizuri.
Imeshomwa.
You cannot describe Madam Lavender like that.
Unajua vile alikuwa ametoa hiyo kiatu sasa nikimuona.
I know that is a wrong way to describe.
No, ni kiatu nilikuwa nimepeleka kwa fundi.
Unajua mimi nimeona usianya.
So you're describing our colleague.
Anyway, it's okay. Niko na kesi ya brother yake, so twende ofisini.
Sawa sawa.
You should know people, my friend.
Next time muulize jina yake. Maana kusema hapa sienu sienu.